Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu tunaendelea kuokoa wenzetu na wanatoka wenzetu, na kazi inaendelea kufanyika, ni ngumu nzito, lakini tunashukuru sana wataalamu wapo, mainjinia tofauti na vyombo vimekuja vizito, mashine zimekuja tofauti, tuna ambulance. Ni kazi kubwa, lakini tunamshukuru Mungu wenzetu wanaendelea kutoka. Tangu jana asubuhi saa 1:30 mpaka leo unaona mtu anatoka akiwa mzima. Kwa hiyo kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia tunapenda kuishukuru na kuipongeza serikali kwa ujumla wake. Tangu alipokuja waziri mkuu aliweka uzito mkubwa zaidi. Ilipotokea asubuhi mkuu wa wilaya alikuja, akaja mkuu wa mkoa, wamekuja mawaziri tofauti, lakini waziri mkuu alipokuja ikaweka uzito mkubwa zaidi. Kwa hiyo kazi ya jana usiku ilifanyika non stop mpaka leo asubuhi wameendelea, na mpaka muda huu unaona pale kazi inaendelea kufanyika. Tuna imani wenzetu walioko pale chini watatoka. Tuna imani kubwa kwa sababu wengi wamepelekewa oxygen chini na wengi wanaendelea kutolewa taratibu. Kwa hiyo ni kazi ngumu, lakini ya kutumia akili. Sio kazi nyepesi. Sio kazi ya kuongeza greda kutingisha na kuwatoa watu. Ukigusa vibaya linaweza likaporomoka lote. Na tukumbuke kwamba ni eneo la biashara, lilikuwa la mizigo juu na maduka katikati na maduka chini. Kwa hiyo wanatumia akili zaidi, wana drill na kuchimba chini na kuwafuata walipo wale. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu.
Labda kuna taarifa zozote za watu kutoka chini, labda sauti au nini mnazozisikia mpaka sasa hivi?
Taarifa zilikuwepo, unajua eneo hili ndogo, watu wakiwa wengi hata mawasiliano ya simu yanapotea. Kwa hiyo network zinakata. Ila taarifa zilikuwepo na watu wanaendelea kuwa na imani ya kujua kwamba ndugu zao wapo, kwa sababu wanakwambia mtoto wangu hayupo, kijana wangu hayupo na nini. Mawasiliano yanaendelea kufanyika, ila wamedrill taratibu, wameingia kwenye baadhi ya corridor zile za ndani na kwenda kuwatoa. Hatujajua idadi watu wangapi wamebaki chini na hatujajua ni wa jinsia gani, ila tunavyojua ni kwamba ndugu zetu wapo chini na tuna imani kwamba watatoka, kwa sababu waliotoka mpaka sasa hivi wengine wametoka hai, wametoka salama na wamepata huduma ya kwanza hapa vizuri na wameishwa hospitalini pamoja.
Waliotoka unaweza kujua ni idadi yao
Mpaka muda wa mchana siwezi kupata idadi kamili kwa sababu kazi imefanyika usiku na mchana, na unajua watu wakitoka na movement za hapa zilivyo nyingi, watu karibu 8-10 wanaendelea kutoka na zoezi hili linaendelea, sio kwamba limesimamishwa.
tangu
Na hata unaona sasa hivi muda si mrefu alitoka mtu mwingine pale. Kwa hiyo ni kwamba wanaendelea kutoka. Idadi kamili na nini kimesababishwa na hasara, haya ni mambo yako nje. Tumalize kwanza kuokoa wenzetu waliokwama chini, watoke salama.
Asante.
Tunakushukuru sana.
Nini ndugu jamaa na marafiki?
Kikubwa tunaomba watu watulie, watu watulie. Serikali imetusikiliza, imetukimbilia, na unavyoona vyombo vyote viko hapa, wanaendelea kudili taratibu na Mungu anatusaidia, wenzetu wanatoka wakiwa salama. Kwa hiyo naomba watu watulie, na fanya, unaona Kariakoo imetulia na ulinzi uko vizuri. Tunaamini kwamba wataendelea kutoka, kila hatua inaendelea kufanyika, wanaendelea kutoka kwa sababu wanapelekewa na oxygen chini.
Asante sana na pole.
Kuzunguka majengo, kwa mfano machinga, bado usalama ni mdogo sana. Kwa hiyo serikali hapa ni somo. Tumejifunza pia kuhusu njia za kutokea panapotokea majanga, imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara na kama viongozi kila siku tunapiga kelele kuhusu kwamba nini njia kupitika. Sasa hapa bahati nzuri imetokea ni karibu na hii Msimbazi, lakini ikatokea kule katikati ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini pia tuombe mamlaka zinazohusika hasa kwenye kuangalia majengo yanayojengwa waangalie kwa makini sana, especially kwenye hizi underground. Tunatoa pole kwa wale ambao wamepatwa na misiba, lakini wafanyabiashara pia waliopata majangwa, especially wale waliopotewa mali na kadhalika, kwamba tunawapa moyo wa pole kama sisi kama jumuiya tuko nao pamoja. Lakini kwa upande wa wafanyabiashara kwamba zoezi bado linaendelea, sio kwamba limeisha, kwamba litaisha lini haijulikani, lakini kwa picha inavyoonekana inawezekana leo pia lisiishe, inaweza labda ni kesho. Kwa wale kama itakuwa ni kesho pia, kwamba uwezekano kwamba wale maduka ya jirani kufungua itakuwa ni changamoto. Asanteni sana.
Lakini je, umesema umefika mpaka chini kule, kuna dalili zozote za watu au kuna watu ambao mmewatoa?
Kwa sisi tubahatika pale ni kwamba mle ndani saizi ukiita wanaoitika ni kwamba hamna. Kwa hiyo uwezekano kwamba ni wengi wametoka kwa dalili zinavyoonyesha.
Na je, kama wameshazimia au nini, mnajuaje?
Bado tunaendelea na jitihada na vyombo vinaangalia namna nyingi pale kutoboa njia nyingi za kuingia mle, Lakini kuna oxygen zimepelekwa mle. Tunashukuru sana kwa jitihada za serikali pia na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwa namna wanavyojitoa. Lakini tuombe rai kwa wale wafanyabiashara ambao hawajapatikana kufika na wana uwezo wa kusupply vitu kama maji, chakula, wasisite kutoa. Asante.
Na hali ya biashara kwa mtaa huu wa Kariakoo ikoje kwa ujumla?
Hali kuanzia jana kwa hii mitaa imekuwa ni changamoto, kwa mitaa imefungwa. Kwa mtaa wa Kongo, Mchikichi imefungwa. Kwa hiyo hali ya biashara kwa imesimama kwa sababu ni janga na kila mtu inabidi avumilie. Tunalia pamoja, kwa hiyo wao wavumilivu tu.
Pengine kwenye vyumba vya, kwa sababu ile ni ghorofa na mmefanikiwa kwenda underground, kwenye vile vyumba vya juu mnapata access ya kuweza kutafuta mpenyo namna ya kupita pengine?
Ndio. Ndio. Mpenyo ni changamoto. Kwa mfano ukiingia kwa upande ule wa chini unakuta floor ya kwanza na ya pili zimeumana kabisa. Kwa hiyo ni changamoto. Kuna sehemu nakuta kabisa ukitikisa kidogo tunaleta nini? Maafa. Kwa hiyo sasa hizi nasubiri labda plan B, kama wanaweza akasema labda akashauri kwamba tupangue mizigo ya juu kwa ajili ya kulipa jengo wepesi kidogo na shughuli iweze kuendelea. Kwa hiyo tunasubiri utaratibu wa mainjinia kwa atatoa maagizo gani baada ya muda wa saizi.
Na kwa leo mmefanikiwa kuokoa majeruhi wangapi?
Majeruhi ambao nimeshuhudia kabisa kama 10 wameshatoka wale. Walitoka kwa pamoja 10, lakini kwa sasa bado jitihada zinaendelea pia kwenye zoezi la awamu ya pili inayoendelea hiyo. Asante. Renatus Mlelwa ni naibu katibu jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mfanyabiashara Kariakoo. Renatus. Naitwa Renatus Mlelwa, naibu katibu jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, lakini mfanyabiashara Kariakoo.
Tueleze hali ilivyo huko chini.
Hali ilivyo mpaka sasa tumepata matumaini kwamba asilimia kubwa ya watu wameshaokolewa na tumebahatika kuingia kule ndani pia. Tumeona kwamba sasa hata ukiita kidogo kwamba watu wa IT, kwa hiyo matumaini kwamba wengi wametoka, ila kwa sababu jitihada zinaendelea kwamba jengo kama unavyoona kwamba limekaliwa na mizigo juu, kwamba kama akipangua mizigo akajaribu kusambaratisha labda tunaweza kuona wengine, lakini kwamba kwa hali ya saizi ni kwamba matumaini ya ndugu zetu wengi tayari tumeshawatoa.
Pengine labda kwa namna ulivyoiona hali huko chini, kuna kipi ambacho umejifunza sasa kwa namna?
Ambacho nimejifunza ni kwamba majengo ya kwetu ni changamoto, hasa kwenye special evacuation, zile njia za kupita, especially inapotokea janga kama hili, kwamba tungekuwa tuko vizuri kwenye majengo kwamba ingekuwa njia ziko nyingi kidogo watu wangeweza kuna, lakini kwamba wanakuta njia za kutokea zile inapotokea janga ni changamoto. Lakini tulichojifunza kingine kwa majengo hapa Kariakoo yanapanda ni mengi sana juu. Alafu hapo kiangalia nje ya majengo tu, amekaa tu machinga na meza. Kwa bahati nzuri jengo la jana lilikuwa ni fupi, lakini ingekuwa ni jengo la ghorofa 10 likashuka, ingekuwa ni changamoto kubwa sana, maafa hata wanaozunguka jengo tu. Kwa hiyo tumejifunza kama sisi wafanyabiashara, na tunaomba kuishauri serikali kwamba hawa watu wanaokaa pembezoni sio sehemu salama, watafutiwe sehemu wakafanye biashara.
Pia jana pamoja na leo pia kuna watu ambao wameendelea kutuma videos na wengine wakirekodi, wakiwa wanatuma message pia kwamba waje wasaidiwe. Pengine wale ambao walikuwa wanatuma hizo video na message tayari mmewatoa kwa sababu unafanya nao biashara wewe?
Leo kwa ambao mimi nimeshuhudia ni watu kama 10 wametoka akiwa hai. Kwa hiyo maana yake hatarajii kwamba kuna wengine. Kwa saizi message hatupati, lakini hata ukiingia ukaita bado hamna response ya mtu kuitika. Kwa hiyo nadhani asilimia kubwa wameshatoka.
Shatoka.
Ndio.
Ni kipi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi sasa?
Kinachoendelea saizi ni kwamba zile floor ya kwanza na ya pili zimeumana kabisa. Sasa kwamba tunajaribu kuangalia namna kwamba kuna uwezekano, kama uwezekano ile mizigo ya juu ipungue, alafu kishapungua sasa waone namna ya kuweza kuingia chini kabisa pale underground. Kwa sababu saizi kuna kaupenyo kadogo tu mtu unaingia, alafu nakuta mazingira ukitikisa kidogo kule ndani ni changamoto, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini kwa hiyo kwa jitihada ambazo zinaonekana saizi ni nzuri, na tunashukuru kwamba serikali imeleta vyombo vyake vya ulinzi na usalama na vinafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo tunatarajia awamu ya pili sasa ni kwamba kwenda kupunguza ile mizigo ile ili jengo liwe jepesi kidogo, watu waweze kuingia chini.
Kutoka kwa familia ambazo zinasubiri ndugu zao hapa, na lipi naambia la kuambia?
Wito kwanza kwa familia tunatoa pole kwa ambao wamepatwa na majanga, lakini kwa wafanyabiashara pia ambao mali zao ziko pale nayo imekuwa ni changamoto, especially kwamba tunajua wengi hawana bima. Ni kwamba ni janga na janga hamna mtu ambaye anapanga, kwa hiyo tulipokee. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara ambao wa pembezoni mitaa imefungwa, waendelee kuwa na uvumilivu. Hatujui kwamba ni aidha ni kesho kama tutamaliza, usipomaliza maana kesho zoezi zinaendelea. Kwa hiyo wawe na moyo wa uvumilivu. Ni janga, ni msiba wa si wote, tunalia pamoja. Asanteni.
Sasa.